Hayo yaweke hapo. Vitu vingine tunaweza tukaweka hapa. Ya hizo. Haya jamani, mambo kusaidiana. Na mume wangu nimerudi jamani, wateja. Nimerudi kwanza kupika futari. Nikimaliza kupika futari narudi tena. Lakini niwaambie tu, Nifa naomba niache. Nifa naomba niache. Nifa kaona nicheke. Nikuja mambo ya mume. Nifa umempikia mumeo chakula au unacheka cheka tu hapo? Ndio hapa nimerudi nimpikie kwanza mume wangu chakula then nirudi. Wapenzi wangu, hizi nguo ni nzuri sana za kisultani, lakini ndo bei. Mimi nimechukua la kwangu ili hapa. Unaelewa? Wanakwambia ukitaka raha ya ngoma uingie ndani ucheze. Ndo na mimi nishaanza kucheza. Ndugu yangu nimekuja huku huku, niko huku huku. Niko huku huku. Halo, watu na waume zao. Huko hapo. Mwambie rafiki yake naye yupo hapa. Baby, Nifa anasema yuko hapa na mume wake. Na mimi namwambiaje? Basi mwambie mmeo rafiki yake naye yupo hapa. Mje mle futari.
Amwambie bwana mimi nipo hapa.
Mwambie. Ndugu yake yuko hapa. Umeona? Ndugu yake huyu hapa yuko hapa, ndugu yake. Ndugu yangu, nguo zina bei huku. Ukitaka nguo nzuri lazima, ukitaka mambo mazuri lazima ugharamie. Tunachanganyia za bei rahisi na bei hali. Kuna wengine mahala tunataka nguo bei hali watachukua. Basi. Tumekuja zetu honeymoon. Mimi na baby wangu tukaona tuje tufanye na biashara pia, tusikae tupate hata hela ya mafuta. Manake hela yetu kwa hiyo hoteli hata hairudi. Tukisema tuchukue hela za nani za kuuza biashara hata hii nini. Lakini tulikuwa na sio mbaya, tuchukue hata za mafuta. Tuwasaidie watu jamani, wapendeze, wavae vitu vizuri. Tuko honeymoon. Honeymoon yetu tumeamua tuilie zetu Dubenga. Dubenga. Dubenga moja. Jamani, samahani, muda ndio huu, ngoja nimpikie mume chakula. Nimetoka zangu nimpikie chapati mume. Jamani, baby. Tu nini? Guys, bye. Bye. Nifaacha uongo. Nguo ya harusi yako si tumeiona ile pale jamani. Unaanza kuniongopea hadi mimi dada yako. Nifa. Nifa si ulivaa ile nguo ya nani shela ile. Utakuvaa hii. Sasa hii na harusi wapi na wapi na wewe? Muhaya wewe. Sema hivi, ile nguo ndio imekufiti, so hii. Hizi sio za kuolewa na wewe. Hizi za nani, za nini zaidi kama vile za wageni waalikwa ndio wanavaa hivi. Sawa? Zinaitwa Bahrain dress kama hujui. So unajua mimi Oman pia ni Mdubai. Kwa hizi zinaitwa Bahrain dress, zina from Syria. Bye. Kwaherini guys. Acha nimpikie mume nisije nikaacha. Okay, bye bye guys.
Mke wangu.
Be mume.
Hiyo hii ni unga wa ngano.
Ya, tumenunua na unga ngano. Sinapika chapati za maji faster. Niweke na mayai hapo pembeni kwa ajili ya nini. Nitolee na hiyo, sorry. Utanitolea na hicho kikaango. Faster tu. Nakuja sasa hivi. Guys, bye. Sorry. Bye bye.
Jamani, True Eyes, yes yes. Jamani, nikioga baadaye nitatoka na mme wangu kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale. Tavaa nguo yangu mtaiona. Nguo ya wageni waliko au unavaa sikukuu ya Idi. Bye guys. Msokuwa na waume bye. We Juma Lokole. Baby, Juma Lokole kaingia. Ah, Juma Lokole. Tushakufanyia shopping. Come. Tushakufanyia shopping za kutosha. Ehe, wapishi tena. So tena umeenda hotelini, we tena unataka ufanyeje? Uanze tena utake kupika. Ehe, ndugu umeshaolewa, unatakiwa umpikie bwana. So tena umeenda hotelini, nimeshanunua hizo hapo ndizi nampikia mme wangu. So uko hotelini tena wewe unataka ununue vitu vya hotelini. Hatutaki hayo mambo. Mdogo wangu Nifa, naomba nikufunde. Umesha nani hapa, nenda supermarket nunua vitu mpikie mumeo. Sasa tena mnanunua, hello, simu ndo hii hapa tena unapiga hello, eti kuna hivi na hivi na hivi. Ah, jamani, mwanaume anataka kuona vyakula vyako. Uongo baby? Mwanaume anataka aone vyakula vyako. Yaani nifanye hivi.
Sisi jana tumefika na tumepika.
Jana tumefika tuna tumepika jamani, na sasa hivi nampikia mume. Niko live. Nampikia mume wangu hapa sasa hivi. Naanza kukatakata ndizi hizi. So tena umeenda
Ila mke wangu unga kama mchanga.
ndo unga wa Kisaudi huo.
Kweli.
Biashara hata hii nini. Lakini tulikuwa na sio mbaya, tuchukue hata za mafuta. Tuwasaidie watu jamani, wapendeze, wavae vitu vizuri. Ah, tuko honeymoon. Honeymoon yetu tumeamua tuilie zetu Dubenga. Dubenga. Dubenga moja. Jamani, samahani, muda ndio huu, ngoja nimpikie mume chakula. Nimetoka zangu nimpikie chapati mume. Jamani, baby.
Oh.
Tu nini? Guys, bye. Bye. Nifaacha uongo. Nguo ya harusi yako si tumeiona ile pale jamani. Unaanza kuniongopea hadi mimi dada yako. Nifa. Nifa suli vaa ile nguo ya nani shela ile. Utakuvaa hii. Sasa ina harusi wapi na wapi na wewe? Muhaya wewe. Sema hivi, ile nguo ndio imekufiti, so hii. Hizi sio za kuolewa na wewe. Hizi za nani, za nini zaidi kama vile za wageni waalikwa ndio wanavaa hivi. Sawa. Zinaitwa Bahrain dress kama hujui. So unajua mimi Oman pia ni Mdubai. Kwa hizi zinaitwa Bahrain dress, zina from Syria. Bye. Ah, kwaherini guys. Acha nimpikie mume nisije nikaacha. Okay, bye bye guys.
Mke wangu.
Be mume.
Hiyo hii ni unga wa ngano.
Ya, tumenunua na unga ngano. Sinapika chapati za maji faster. Niweke na mayai hapo pembeni kwa ajili ya nini.
Okay.
Nitolee na hiyo, sorry. Utanitolea na hicho kikaango faster tu. Nakuja sasa hivi. Guys, bye. Sorry. Bye bye. Jamani, True Eyes. Yes, yes. Jamani, nikioga baadaye nitatoka na mme wangu kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale. Tavaa nguo yangu mtaiona. Nguo ya wageni waliko au unavaa sikukuu ya Idi. Bye guys. Msokuwa na waume bye. We Juma Lokole. Baby, Juma Lokole kaingia. Ah, Juma Lokole. Tushakufanyia shopping. Come. Tushakufanyia shopping za kutosha.
Wapishi tena. So tena umeenda hotelini, we tena unataka ufanyeje? Uanze tena utake kupika. Ndugu umeshaolewa, unatakiwa umpikie bwana. So tena umeenda hotelini, nimeshanunua hizo hapo ndizi nampikia mume wangu. So uko hotelini tena wewe unataka ununue vitu vya hotelini. Hatutaki hayo mambo. Mdogo wangu Nifa, naomba nikufunde. Umesha nani hapa, nenda supermarket nunua vitu mpikie mumeo. Sasa tena mnanunua.